Kuanzia kwenye kauli ya kuhusu nafasi ya Mheshimiwa Lukuvi na Palamagamba Kabudi, kwa sababu sisi sote tunafahamu kwamba kuna changamoto ya uratibu ndani ya serikali na hilo limekuwa likizungumzwa sana, lakini kuna wizara, ofisi ya rais, waziri mkuu, ofisi ya waziri mkuu, kuna ofisi inayodili kabisa na sera, uratibu na bunge, ambao sasa hivi naibu waziri ni huyu Ummy Nderiananga. Sasa unapozungumza kwamba kuna changamoto ya uratibu, kuna ofisi ndani ya waziri mkuu, na katika ile ofisi kuna idara kabisa, idara ya uratibu ambayo majukumu yake ni yao ya kuweza kucoordinate shughuli za serikali kwa ujumla, kuhusu kuandaa ripoti za serikali kwa ujumla. Hizi ripoti ambazo zinatoka mwezi, nusu mwezi, sijui mwaka, wanaziprepare wao kwa kuweza kucoordinate taarifa kutoka katika wizara tofauti, lakini pia hata kuangalia implementation ya wizara zote na utoaji wa taarifa, hasa pia prepare of report ambazo zinakwenda kwenye cabinet, wanafanya hiyo wizara ofisi na idara ya uratibu ambayo iko ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Sasa mimi ninapopata shida ni tunaposema Lukuvi anakwenda kutusaidia kwenye hiyo nafasi ya uratibu, na hiyo nafasi ya uratibu ipo ndani ya ofisi ya waziri mkuu na ina waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge. Sasa Lukuvi anakwenda kusimama kama nani? Sasa nikawa nawaza mimi, kwa sababu nyie mnakumbuka kipindi cha Kikwete, Lukuvi alikuwa ofisi ya waziri mkuu, kipindi kile ofisi ya waziri mkuu ikiwa wizara ya waziri mkuu ikiwa na ofisi mbili, ikiwa na ofisi ya uwekezaji na uwezeshaji na ikiwa na ofisi tena ya sera, uratibu na bunge. Lukuvi alikuwa ni waziri katika ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge. Labda Lukuvi ana potential katika hiyo area. Sasa mimi hoja yangu, kama Lukuvi tulikuwa tunamuona anafaa katika hiyo engo ya kuweza kusaidia serikali kuwa na uratibu wa ujumla na utekelezaji wa shughuli za serikali whatever, kwa nini hakuweza kuteuliwa na kuwekwa kwenye cabinet, akawekwa hiyo wizara ya sera, uratibu na bunge, kwa sababu ndo alikuwepo kwa kipindi cha Kikwete, basi angewekwa hiyo wizara kuliko hiyo wizara unamweka waziri mwingine, alafu Lukuvi unampeleka kwa njia gani? So by the way, Lukuvi ni mbunge na katiba yetu iko very clear kwamba mbunge anaweza akana shughuli yoyote nyingine pale ambapo anateuliwa kuwa waziri. Sasa unapomweka Ikulu au ofisi ya waziri mkuu, lazima na cheo chake kiwe public. Sasa kwa taarifa na kwa taarifa ambazo hata rais amezungumza kwamba hawa watu hawawezi kuwa na ministerial duties. This is not ministerial duties. Sasa unapompeleka kule anaenda kama nani? Lakini pia hata swala la Kabudi. Kabudi ameambiwa atakuwa ni baba mikataba. Baba mikataba, lakini umemtoa kwenye kabineti. Baba mikataba angeweza kufanya kazi yake, angebakia kwenye wizara ya sheria na katiba, angefanya hayo mambo ya mikataba. So mikataba is all about mambo ya sheria, is all about contracts na nini, angeweza kufiti huko, akabakia tu kuna wizara ya katiba na sheria, angeendelea kuwa baba wa mikataba kama rais angetaka kuwa baba wa mikataba, lakini rais amewaondoa, then anawapa rules ambazo wangeweza kuzitekeleza.
Ah, Nondo, network haina ushirikiano.
Mjadala mmoja aliweza threat 2000. Kaka unanisikiliza hapa?
No, endelea. Network inasumbua kidogo, lakini endelea hapo tunakusikia.
Hello? Okay, asante, nashukuru. Mnakumbuka rais njia aliyotumia kwanza, alirecognize threat, akatangaza kwamba kuna watu wana fever ya uchaguzi 2025. Kwa hiyo hapa alirecognize threat, baadaye akaja wakawaondoa. Alivyowaondoa, kelele huku zikawa nyingi kwamba watu mbona they don't have power, hawafai kuwa threat ya mwaka 2025. Rais akajaribu kuwa handle with care. Kuna mtu alitoa mfano mzuri sana jana kwenye mjadala fulani, Rahindi akawa handle with care. Kwa kuwa handle with care, amejaribu kuwavuta ili kuondoa mjadala, lakini hana pa kuwaweka. Ndio maana anasema nitawaweka Ikulu, nitaangalia sijui waziri mkuu, hana pa kuwaweka, na lengo ilikuwa wawe nje ya kabineti, lakini mapokeo ya public yakawa tofauti. Hata sometimes probably na yeye alishauriwa kwamba these people watakuja kusumbua, kwa amewavuta karibu kama alivyozungumza mwenyewe, lakini hana pa kuwaweka kwa sababu hakuna nafasi ambayo utawaweka hawa isipokuwa kwenye wizara. So probably atakuja kuunda wizara.
Probably atakuja kufanya reshuffle ya cabinet tena ili kuweza kuwapenyeza hao kama nia nayo, lakini kuwaweza kuwaacha katika hizo nafasi ambazo hazina majina. Kuna changamoto ya kikatiba, lakini kuna changamoto pia ya kiutendaji. Unapompeleka mtu ofisi ya waziri mkuu wakati kule kuna ofisi ya sera, uratibu na bunge, anaenda kufanya kazi gani? Anaenda kuwa kama nani? Anaenda kuwa chini ya nani? Je, anaenda kuwa chini ya waziri? Anaenda kuwa chini ya naibu waziri? Anaenda kuwa chini ya waziri mkuu? Anaripoti kwa nani? Anaripoti kwa rais. Kwa hiyo kama anaripoti kwa rais, nani ambaye atakuwa hizi? It's controversial. Kwa hiyo ni contradictory kabisa kwangu mimi naona. Lakini niende kwenye hii kauli ya rais aliyozungumza pia watu wale kwa urefu wa kamba. Kuna tafsiri mbili. Kuna mtu atatafsiri kwamba rais ametoa hii kauli kwa sababu miaka yote watu walikuwa hawaambiwi, kwa sababu hatuwahi kuona rais anaiambia kabineti yake kama namna hii public kwamba mnakula. Yaani kipindi cha Magufuli, Magufuli alikuwa anaficha, hataki kuonekana kwamba serikali yake ni ya rushwa, alikuwa anaonekana kwamba yaani anazungumza mambo ambayo ilionekana serikali yake ni smart. Kwa nakumbuka hata Magufuli hakuwahi kuwakaripia mawaziri yake na kupambana kote na rushwa, hakuwahi kuwakaripia mawaziri wake kama wanakula, hawakuwahi kuambia mawaziri yake kama wanakula public kama ambavyo anazungumza Rais Samia. Kwa hiyo mtu anaweza katafsiri katika engo mbili. Moja, amewatafsiri Rais Samia probably hana taarifa yoyote kwamba hawa watu wanakula, lakini anajua kwamba kwa sababu ndio tabia na miaka yote imekuwa hivyo, these people lazima wao wanakula. Kwa hiyo akatumia ile kauli jumuishi, ujue mimi najua nyie mnakula, sasa mle mle kwa urefu wa kamba zenu, kwa kuwapa hofu wale watu kwamba kumbe rais anatufahamu, kumbe rais ana taarifa yetu, kumbe rais ana mafaili yetu, kumbe sometimes hata hana mafaili, lakini amezungumza ili kuwapa taarifa kwamba mimi najua mnayoyafanya. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili atarudi nyuma, kama alikuwa anakula anaweza akaacha kabisa kwamba rais ana mafaili na ameshazungumza vile. Kwa hiyo kinachofuata ni matendo na action ya kuchukua hatua. Lakini jambo lingine ni kwamba labda amezungumza ili atakapokuja kuchukua hatua baadaye watu wasione wasema niliwaambia, wakati nawaambia niliwaambia mnakula mnapitiliza. Hiyo ni tafsiri mwingine mtu anaweza akazungumza, lakini kuna tafsiri ya watu kwa ujumla. Sisi tunao tafsiri sisi wengi tunatafsiri kwamba rais anataka kuwabembeleza, rais ana embrace, kwa sababu unapokuja kuzungumza kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake, kuna tofauti. Kuna mwingine kwa urefu wa kamba yake basi alikuwa anakula milioni 20, atasema rais anasema nipunguze, basi ngoja nile milioni 10, lakini kala. Kuna mtu urefu wa kamba yake ili ashibe anakula milioni 50, lakini ya kila kidogo kidogo anakula milioni 25. Amekula lakini amepunguza na anasema nimepunguza kabisa. Kwa hiyo kauli iliyotoka na tafsiri ambayo mawaziri wenyewe wataitafsiri, hawatatafsiri kama vile ambavyo rais probably alikuwa na maana. Wenyewe watatafsiri kwamba hapa tumeambiwa tule, lakini tule kidogo. Lakini ndio tafsiri ambayo hata sisi wananchi tunaibeba kwamba rais kawaambia wale, lakini wale kidogo. Katika masuala ya rushwa na ufisadi, hata ukimsikiza Nyerere kauli zake zote akizungumza, hakuna statement ambazo Nyerere anazungumza rushwa na ufisadi anautolea kauli just like sisi tunaambiwa hivi. Alikuwa na maana gani? Rais alikuwa na maana gani vile? Rushwa na ufisadi zinapaswa ziwe condemned kwa kauli ambayo kila mtu atasema rais amekasirishwa, rais hataki, rais hataki kabisa kuhusu rushwa. Kwa hiyo mimi sijaiunga mkono hii kauli kwa sababu ipo neutral sana. Kama angeweza kuzungumza ndani kuwaambia lakini public kabisa na watu tumesikia hata ndani unavyozungumza na mtu ambaye unamjua yuko kwenye ulaji na wanakula na ni kweli watu wanapiga, utakiwi kuzungumza kwa kauli ya namna hii. Lazima uoneshe kwamba wewe ni rais ambaye hupendi rushwa, unachukizwa na rushwa, na yeyote ambaye atakuwa na utakuwa na taarifa zake unaweza aidha ukamwita ukamwambia na ukamtoa, au taarifa sheria zikachukua mkondo wake. Lakini kutamka kama namna hii kwa kweli inaleta changamoto. Watu wanaweza akasema rais amesema tule, lakini tule kwa urefu wa kamba yetu, tule taratibu, tusile sana. Kwa hiyo mtu anaweza akaja akawaza kwamba rais tunarudi kile kipindi. Nimesikia mtu jana anasema jamani, mimi Nimeshaanza kumkumbuka Magufuli, lakini hata Magufuli mwenyewe alikuwa anazungumza tu kwa mdomo, anakemea kwa mdomo, lakini hakuna mikakati ya ndani ya kupambana na rushwa. Sasa Rais Samia anapaswa achukue vyote viwili, awe na mikakati ya ndani madhubuti ya kupambana na rushwa, lakini awe anatamka kabisa kuonyesha kwamba anakerekwa, hapendi wala hapendi mawaziri wake wawe ndio katika ile bakuli la rushwa. Kwa hiyo kwa mchango wako kidogo naweza nikautaja namna hiyo, lakini mfano huko Kigoma nimepata taarifa jana, kuna miradi ya maji, kuna miradi ya maji.
Sorry, literally, you've been speaking for more than 11 minutes. Samahani na kukatisha and I've tried to do it in a very polite way. Lakini you notice. So kama utojali tuwapatie nafasi na wengine.
Namalizia kakangu, namalizia kidogo. Mfano kama Kigoma kuna miradi ya maji kwa taarifa nilizozipata jana inapigwa ni kama sema ni elephant project hizo, watu wanakula kule, lakini taarifa zipo na zishapelekwa serikalini, anachukua hatua. Yaani mtu unaambiwa mpaka unasema eh, sasa haya mambo kama yanatokea, ina maana sehemu zingine watu wanapiga na kauli kama hizi zinalea, zina embrace, sio kauli za kuweza ku dismantle corruption, ni kauli ambayo inaelea na kuembrace. Kwa hiyo mimi nashauri washauri wa rais wanaandika speech hizo na wamshauri na wamwambie kwamba hivi vitu vinapaswa kwa kweli tutumie lugha ya ukali sana unapopambana na rushwa, kwa sababu ni jambo ambalo lipo miaka yote na linachangia kudhoofisha na kufukarisha wananchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linachukiwa na wananchi, linapaswa lichukiwa na viongozi, ili tuone kwamba kiongozi anachukia rushwa na anatumia njia zingine madhubuti kupambana na rushwa. Asante kakaangu.